Ya kuinena. Kama unaamini madhabahu, kuna watu wanashuhudia. Kuna matendo makubwa Mungu anawafanyia. Lakini pia hii madhabahu pia ina uwezo wa kutoa laana kwa mtu asiyetubariki akatunena vibaya vibaya. Nasema na roho kwenye ulimwengu wa roho. Sisemi na wewe peke yako, naongea kuna majirani hapa. Kuna watu wanaona sisi ni wa kawaida. Wewe Mungu ametuinua, unajua Mungu alikututoa. Hawajui, hawajajua. Wanaona wewe ni wa kawaida, wana uwezo wa kukutendea chochote. Hawajui Mungu amekuita. Hawajui Yesu amekuokoa tayari wewe. Wewe Yesu amekuokoa.
Akaona si shani kumtia mikononi Mordekai peke yake, maana amemjulisha kabila yake Mordekai.
Mbona wanasema watu leo?
Kwa hiyo Hamani alitaka kuangamiza Wayahudi wote waliokuwa wakikaa katika ufalme wote mzima.
Sasa maana yangu inaanzia hapo. Usipoangamiza watakuangamiza wewe. Usipomtanguliza utatangulizwa. Usipoangamiza leo na kesho na kesho kutwa, tegemea kuanzia hapo mbele watakutana.
Akampandisha akamwekea kiti chake juu ya maakida wote waliokuwa pamoja naye. Nao watumishi wote wa mfalme walionekana mlangoni pa mfalme, wakainama na kumsujudia Hamani.
Nimekuambia nisubiri leo. Uwe pole pole.
Wakamsujudia Hamani, maana ndivyo alivyoamuru mfalme kwa habari zake.
Nimetambua leo kuna watu ambao wamekuwa wakifa hospitalini, kumbe sio hali ya kawaida, ni roho ya Mwamaleki imeangamiza wajawazito, ni roho ya Mwamaleki iliyowaua watoto wenye miaka 2. Alafu na sisi tukajifariji na neno la kusema Bwana ndiye aliyetoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Leo litabarikiwa. Ni askari, inua mikono yako tafadhali, sema: Baba, nimelisikia neno lako, nimeelewa neno lako, nimeelewa neno lako. Kuna watu waliokuwa wadhaifu, hawana nguvu, hawana uwezo, hawana uwezo. Kuna wimbo fulani nautaka, na kuamini na
Aliyenikosesha amani, aliyenikosesha furaha, mimi ninakuamini Yesu. Kwenye ibada ya mchana wa leo unakwenda kuwatenda roho ya Mwamaleki. Leo ndio siku ya Bwana aliyosema atalipa kisasi dhidi ya maadui zetu. Mwambie Yesu, Yesu waweza.
Na kuamini.
Yesu akumbuke yatima. Yesu akumbuke walioonewa. Yesu waone waliopanga kukuua. Kose kazi, wako mjini wanakula bata, wanakunywa soda, wanafurahi, wanashangilia wakati amekupata haya yote. Yesu, hao wote wapo walioharibu ndoa, walioharibu ule uchumi.
Mungu ili atimize ule unabii Kijana, ukumbuke mama yake ni mama mmoja na Wanema, ambaye huyo mama alishafariki miaka ya kutosha mingi. Huyu hajui mama yake, hajui babake, yuko ameokotwa tu na walioishi naye. Mungu awabariki sana, wamemlea kama mtoto wao, kama mtu aliyekuwa na baba na mama, lakini babake alishafariki miaka mingi na mamake alifariki miaka mingi. Huyu binti amekuwa akitafuta mdogo wake, mamake alienda naye huko Zambia, alipotelea naye huko. Siku moja alikuja hapa akaniambia, baba, nasukumwa, wewe ni nabii, naomba unionyeshe mdogo wangu kama yuko Zambia, nielekeze niende namtafuta. Nikamwambia Mungu ananiambia utakutana naye hapa kanisani au dukani kwako, utakutana naye hapa kanisani. Nisijue Mungu amenifumba kwamba ndio huyu hapa. Kuna watu yamkini wamekuwa wakimuona Neema na Gudi. Neema alikuwa akitafuta mdogo wake, wamesema yeye anaweza. Nawatia moyo, nawatia moyo, njia zake Mungu hazilinganishwi, hazifananishwi, hazifananishwi na wanadamu. Oh, haleluya, haleluya. Oh, inua mikono yako juu, surrender mbele za Bwana. Onyesha ishara ya kusurrender tu. Mungu yupo tu. Naomba rudia huo wimbo. Naomba sani, kamata hiyo mic. Kamata hiyo mic. Mungu amenipa unabii ya kwamba familia anazoishi nazo kijana sio ndugu zake. Hata nilipowaambia hawakunielewa, wakaniambia ni ndugu yao, lakini Mungu akaniambia huyo ndugu zake atakutana nao hapa. Siku moja ameenda Dodoma, nikamwambia Mungu amenikataza usiende. Siku moja akasema, baba, nataka kwenda Zambia. Nikamwambia usiende, Mungu amenikataza. Alipolazimisha kwenda Dodoma aliumwa nusu ya kufa, aliporudi ndiye akapona. Kumbe Mungu anataka mkutanisha na ndugu yake. Ingekuwaje singenielewa? Ingekuwaje angeniacha? Leo asingekutana na Neema. Yuko Mungu aliye hai, yuko Baba ninayemtumainia, ambapo wengine wanakataa kumwamini. Mimi namwamini tu, mimi nitamwamini tu, sitamwacha Yesu.
Na kuamini, na kuamini, na kuamini.
Inua mikono yako juu. Kama unalia lia, kama unaomba omba. Leo ni siku ya kisasi juu ya maadui zetu.
Na ndipo mlango wa baraka ambao amefungwa katika giza la uongo la miaka mingi litafunguka kwa jina la Yesu. Kuanzia hapo, ninaamuru kwa jina la Yesu, pokea. Ninaamuru pokea siku ya leo, pokea muujiza wako, pokea uhai, pokea uzima, pokea ushindi, pokea neema kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu, sema
Kwa jina la Yesu. Baba Mungu, nilipie, nilipie kisasi dhidi ya maadui zangu, dhidi ya maadui zangu, dhidi ya maadui zangu. Mapepo, Mwamaleki, Mwamaleki pepo, Mwamaleki jini, Mwamaleki mchawi, kwa jina la Yesu, roho yoyote inayomwakilisha Mwamaleki, naiua, naichinja, naifyeka, nainyonga, naikata kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Inua mikono yako juu. Nasema na roho sasa. Naacha kusema na akili ya mwanadamu, naacha kusema na mwili wa mwanadamu, naacha kusema na nafsi ya mwanadamu, nasema na roho
ndani yako, ndani yako inayowakilisha Waamaleki, Inayowakilisha Waamaleki imeangamiza vingi, imeua mengi, imeua huduma, imeua mtaji, imeua biashara. Kwa jina la Yesu naiangamiza hiyo roho kwenye ulimwengu wa roho iliyo ndani ya mtu, sawasawa na neno, sawasawa na neno lake. Kwa jina la Bwana, yeyote anayewakilisha roho ya Mwamaleki awe ndani ya kanisa kwenye ibada hii au awe nje ya kanisa, ninaituma kwa jina la Bwana. Neno linatungua, linaipiga ile roho, linaipiga ile roho, linaipiga ile roho, linaipiga ile roho kwa jina la Yesu. Tayari pale, tayari pale, tayari. Maombi ni ibada ya maangamizo. Tunaangamiza kabisa, tunaua kabisa, tunanyonga kabisa, tunateketeza kabisa hiyo roho. Hamna kutulia. Yeremia anasema utawezaje kutulia wakati umepewa agizo? Hamna utulivu kwenye ulimwengu wa roho. Mapepo yanaangamia, majini yanakufaga, majini yanakufaga, wachawi wanakufaga, waliopanga kukuua wanateketea, wanateketea, wanakutana na kizungumkuti, wanateketea, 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 wanaungua, wanaungua. Hizo roho zote zinaungua, zinateketea, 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 zinateketea. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Ninaona maajabu, maajabu yanatokea. Yuko Mungu aliye hai, mimi ninamwamini Yesu. Wanateketeza, Yesu wanateketeza, wanateketeza. Moto umewaka, kuzimu imevurugwa, kuzimu imevurugika, kuzimu imevurugika. Tayari moto hapo, hapo ni moto. Wanalewa mizimu, hakuna mzimu, hakuna pepo, hakuna kuzimu litakayotulia kwa jina la Yesu. Ewe joka, ninatuma neno la Bwana linakwenda kuangamiza. Ninasema na wachawi, hata kama wako Mbozi, ninalituma neno hilo, hiyo neno itasimama hata wakijibaraguza. Nasema kwenye ulimwengu wa roho, Yesu asikupite. Ewe dada, Yesu asikuache. Ewe mama, Yesu asikuache. Ninaachilia neno la Kristo pale rieseketetete ripapapapa. Inua mikono yako juu,
Inua mikono yako juu, inua popote panapowakilisha, ndio
panawakilisha roho ya Mwamaleki. Toka kufa, fire, fire, fire. Simama kama Yoshua, simama kama Yoshua, simama kama Yoshua. Wafate, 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 pambana nao wewe, pambana na hizo roho zote. Yabashaka na uachia moto, napeleka, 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 natuma moto, natuma moto. Hao wanakimbia, hao wanafyatuka, nenda, wanazuia biashara yako, wanazuia hatima yako, wanazuia ndoa yako, wanazuia kesho. Waamaleki wote, roho za kuzimu, roho za machoka, yabashaka, yapashaka, hapo omba, omba, usishangae, omba, usishangae.
Unaruhusiwa kutoa sadaka yako. Kuna namba zinapita hapo, kuna namba zinapita hapo ambazo kwa hizo unaweza ukatoa sadaka yako pia kuonyesha na wewe ni mshirika wa kanisa hili au wa imani hii katika jina la Yesu Kristo.